Tupo kwa mwenyekiti wa CCM wilaya Kinondoni ndugu Shaweji Abdalla Mkumbula. Hapa tumekuja kwa jambo moja tu, jambo moja la miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Nzuri, habari zenu na nyie?
Tuko salama kabisa. Chama cha Mapinduzi kinasherehekea miaka 49 tangia kianzishwe. Ni zipi ambazo faida kwa miaka yote zimeweza kupatikana kupitia Chama cha Mapinduzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Umenitamka Shaweji ndio jina langu na mwenyekiti wa wilaya ndio cheo changu wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Faida za miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi ni nyingi. Ukumbuke chama hiki kimezaliwa kutoka vyama viwili vya ukombozi, Tanganyika TANU na Zanzibar Afro Shirazi Party. Tarehe 5 mwezi wa pili 1977, baada ya busara za viongozi wetu wakaunganisha vyama tukapata Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwanza kilirithi vyama vya ukombozi, TANU kwa Tanganyika kama nilivyosema, na ASP ambao walifanya mapinduzi kule Zanzibar. Kwa hivyo kazi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuja kuongeza msukumo kutoka sasa kwenye kukomboa tuje sasa kwenye kuhudumia mwananchi wa kawaida. Na kwa hiyo kwa miaka hiyo 49 chama hiki, Chama cha Mapinduzi CCM, kimefanya kazi kubwa sana. Maendeleo yote yanayopatikana nchi hii yameasisiwa na kuratibiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa muda wote huo Chama cha Mapinduzi ndio kipo madarakani. Kwa hivyo ukiona miundombinu ya barabara, ukiona miundombinu ya elimu, ukiona miundombinu ya afya, ukiona kila kitu cha nchi hii basi kimepata. Hata mfumo wa vyama vingi ni CCM wenyewe walikubali kuuanzisha, ijapokuwa wananchi wengi sana hawakutaka mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa faida za kwanza Chama cha Mapinduzi ni nyingi na kwa kweli ni mambo mengi, lakini kubwa zaidi chama hiki kimeendelea kudumisha demokrasia. Kama nilivyosema, kiliridhia mfumo wa vyama vingi, lakini hata ndani ya chama viongozi wake kila baada ya muda fulani wanachaguliwa, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Kwa hiyo CCM ni baba lao, sio tu Tanzania, hata kwa nchi nyingi za Kiafrika CCM tunawazidi. Na ukumbuke sasa hata vyama vyenyewe vya ukombozi katika bara letu la Afrika vimebaki vichache sana, lakini chama kisichotetereka bado ni Chama cha Mapinduzi.
Na kwa hivi karibuni vyama tawala kwenye nchi nyingi vimekuwa vikidondoshwa, na kwa sasa vyama tawala barani Afrika vimebaki vichache sana ambavyo vinatawala. Hivi ipi ni siri ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimefanya endelee kuwa madarakani katika kipindi chote?
Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, kwanza wananchi wanajenga imani moja kwa sababu ya kazi zake. Chama hiki kinahudumia sana wananchi wake, kimehudumia, kinahudumia na kitaendelea kuhudumia. Lakini la pili, chama chetu kina mfumo wa demokrasia uliopana. Na ndio maana wewe unajua Mwalimu Nyerere alikiasisi chama hiki mwaka 77 na mzee marehemu Mzee Aboud Jumbe, wote marehemu. Lakini Mwalimu Nyerere mwaka 85 aling'atuka kwenye uongozi wa nchi. Mwaka 87 akang'atuka kwenye uongozi wa chama, akampisha mwingine ambaye ni mzee wetu marehemu pia Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya pili hiyo ya uongozi. Mzee Mwinyi naye akaongoza kwa miaka 10, akaondoka kwa kufuata hiyo hiyo demokrasia kwa ridhaa, akaondoka. Na ni misingi iliyowekwa na chama hiki kwamba rais wetu atakaa kwa muda wa miaka 2, anaondoka. Akiondoka kuwa rais, anaondoka pia kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa Mzee Mwinyi naye akaongoza miaka 10, akaondoka, akaja marehemu Mzee Benjamin Mkapa, na hivyo hivyo akaongoza. Na kila kiongozi anayekuja anakuja na falsafa, umenielewa sio? Akaongoza miaka 10 yake akaondoka, akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye mwana CCM kindakindaki, akaongoza nchi kwa miaka 10, hakubaki madarakani, akaondoka. Akaja marehemu Daktari John Joseph Pombe Magufuli, Naye akaongoza kwanza awamu ya kwanza ya miaka 5, na tulitegemea baada ya miaka 5 angeweza pia kustep down kama utaratibu wa chama hiki ulivyojengwa, lakini Mwenyezi Mungu hapo katikati akamchukua na yeye akampisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya kazi kubwa kiongozi wetu huyu, na hatimaye amechaguliwa awamu ya pili. Tunaamini kwa mfumo huo huo waliokwenda nao wenzake, naye atamaliza muda wake, atapisha damu nyingine, waendelee kusukuma gurudumu. Kwa hiyo ukisema kwa nini tunaendelea, ni kwa sababu chama kinajibadilisha kwa makada wake. Yani kinaenda na wakati, tunaweza kusema leo anakuwa huyu, kesho. Sasa bahati mbaya sana mfumo wa vyama vingine vya nchi za wenzetu huwezi kukuta haya yanayofanyika ndani ya CCM. CCM tuna demokrasia pana sana ambayo inaruhusu watu kukosolewa na kukosoana. Hiyo ndio inasaidia chama hiki kuendelea kuaminiwa na wananchi, kwa sababu mara zote hata inapotokea mitikisiko chama hiki kimekuwa kinaongoza na kinavuka salama.
Na misingi ya Chama cha Mapinduzi, kwanza Chama cha Mapinduzi ni chama cha ujamaa na kujitegemea, si ndio? Na vipi sasa hiyo misingi ya ujamaa na kujitegemea mpaka sasa hivi bado ipo au imepotea kabisa?
Haiwezi kupotea. Nimekuambia chama chetu kinajibadilisha. Chama hiki ni chama cha ujamaa na kujitegemea, na hiyo falsafa bado ipo. Inategemea tuko katika nyakati gani. Kwa hiyo huwezi kuhesabu nyakati za Mwalimu Nyerere ukafananisha na nyakati za Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni nyakati mbili tofauti. Kwa hiyo tupo bado kwenye mfumo wa ujamaa na kujitegemea, lakini ujamaa na kujitegemea wa kisasa. Kwa hiyo hatujaondoka kwenye misingi hiyo, na ndiyo misingi ya uasisi wa chama hiki.
Okay. Katika miaka ya hivi karibuni ambapo ameingia Dr. Samia Suluhu Hassan kama makamu wa rais wa kwanza mwanamke na hatimaye sasa hivi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mpaka sasa. Vipi kwa mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi unamuonaje tangia ameingia? Manake ndo mwanamke wa kwanza kabisa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi lakini kuwa rais. Ni unamtazamaje?
Mimi namtazama kama kiongozi bora, kiongozi wa mfano. Tulikuwa na dhana kwamba akina mama hawawezi, lakini Daktari Samia amekuja kuwaonesha mababa na dunia kwamba mwanamke akipewa nafasi anaweza. Daktari Samia hatutaki kukosoana kwa sababu nchi yetu imeongozwa na CCM kwa muda wote, lakini Daktari Samia ni kiongozi wa aina yake. Anaongoza kwa hekima na busara, kifupi ana uwezo mkubwa sana wa uongozi. Kwa hiyo CCM sisi kwenye kipindi hiki tunajivunia kuwa na rais na mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni mwanamke, mwanamama, msikivu, mtetezi wa wanyonge, mlezi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika historia ya dunia tuseme, kwa mataifa makubwa ambayo ameweka rais mwanamke lakini kuanzia kama makamo. Kwa mfano tulianza sisi tukapata Rais Samia kama makamu wa rais wakiwa na Magufuli, lakini pia Marekani wakawa wameweza na wewe kutuiga sisi kuwa na makamu wa rais ambaye alikuwa ni Harris Kamala. Kwa sasa hivi sasa katika marais wote wanawake, ni yupi ambao sasa wewe unampa kwamba huyu bwana katika ulimwengu huyu anafaa kuhesabiwa kwamba ni namba moja kwa namna alivyoweza kutawala na anavyotawala?
Mimi namba moja yangu ni Dr. Samia, ni kwa sababu ya anavyotuongoza nchi. Nimekuambia mwanzo, nchi tunapita katika nyakati mbalimbali. Kuna nyakati tunapita nyakati ngumu, hatukutegemea na watu wengi hawakutegemea kama ile Oktoba 29 tungevuka salama. Lakini leo wewe ni shahidi, chini ya uongozi wake nchi imetulia, watu tunafanya kazi zetu, na nyinyi mnakuja kutuhoji, mnafanya kazi zenu, hakuna bughudha. Ni hekima na kipaji cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, ninaamini wapo marais wa hata Afrika, tunaye rais mwingine wa Namibia pale na maeneo mengine ya dunia tunajua, lakini ukiniuliza mimi namba moja wangu atabaki kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ninamuona anavyoongoza.
Sasa hebu tupeleke kidogo kwenye uchumi sasa, hiyo miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndo chama ambacho ni chama dola kinaongoza mpaka leo. Hebu tupeleke kwenye uchumi kutoka kwenye ile miaka 49 wakati Chama cha Mapinduzi kinazalishwa mpaka leo, uchumi wetu ukoje? Au tunaenda taratibu au tunaenda kwa kasi?
Tunakwenda kwa kasi, uchumi wetu unaimarika sana. Umesema mwenyewe kutokea chama kinaasisiwa mpaka leo. Bahati nzuri mimi nimepita nyakati zote. Mimi Chama cha Mapinduzi kinaanzishwa nina umri wa miaka 7. Kwa hiyo nakifahamu hiki chama kinaanzishwa, na bahati nzuri nimeona nyakati zote. Tunapiga hatua kubwa. Kusema kweli, kiuchumi tunapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Na mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini tunafuatilia mambo ya uchumi, tunasikia nchi yetu bado iko katika single digit inflation, yani nani moja
Yani asilimia moja ya asilimia ndogo ya mfumuko wa bei.
ya mfumuko wa bei. Lakini Watanzania wengi wameendelea kufanya shughuli zao, wameendelea kutengeneza maisha yao kupitia sera bora za kiuchumi zilizowekwa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kiuchumi mimi naweza kusema sasa tumeanza kuwapita baadhi ya majirani zetu ambao wao walikuwa wanaamini wao ni bora kuliko sisi, lakini kwa sera thabiti za Chama cha Mapinduzi na usimamizi imara wa serikali zetu tumeendelea kuonyesha kwamba sasa Watanzania tunapaa.
Kuliko sisi.
Kama tulikuwa tunatembea, sasa tumenyanyuka na sasa tunapaa.
Tunapaa.
Kwa hiyo kiuchumi sasa sisi alhamdulillah Tanzania tunapambana vizuri sana.
Kuna mwanasiasa mmoja nilimsikia akisema kwamba kipindi cha Mwalimu Nyerere ni kama vile uchumi wetu ulikuwa uko vizuri sana, kwa sababu kulikuwa kuna wasomi wachache, lakini kuna viwanda vingi. Unaona, na bidhaa nyingi zilikuwa zikizalishwa hapa, na akikompea na leo anaona kama leo maendeleo kidogo yanaenda slowly. Unamwambia nini mtu kama huyo ambaye anaweza kuwaza hivyo?
No. Kwanza mimi nimesema nimeona awamu zote. Na siko hapa kuko. Nimeona awamu zote nikiwa na akili kabisa. Ukifanya comparison ya sasa na nyuma utaanza kukosoa watu, kitu ambacho mimi sikipendi sana, kwa sababu nchi hii imeongozwa na marais wote wa Chama cha Mapinduzi. Na nimekwambia kila anayekuja anajaribu kuangalia wapi tulipatia, wapi tulikosea, anaenda mbele zaidi. Kwa sasa hivi kwanza nchi imepiga hatua kubwa sana kulinganisha na hiyo miaka 49 ya mwanzo. Kubwa. Kumbuka wakati huo nikwambia hata ule uchumi, ule ujamaa na kujitegemea ulikuwa wa tofauti na sasa kulingana na mazingira. Sisi tumeona huko nyuma tunanunua vitu duka la kaya. Sasa hivi huwezi kununua duka la kaya. Sisi tuliona huko nyuma yani mambo mengi yamebadilika. Naweza kusema mambo mengi sana yamebadilika kulingana na wakati. Kwa hiyo mtu asikudanganye akakwambia eti sasa hivi viwanda viko vingi. Nimesema hapo tunakwenda na ujamaa na kujitegemea wa kisasa. Maanake wananchi sasa wameruhusiwa kumiliki njia za uchumi. Kwa hiyo viwanda sasa hivi ni vingi kuliko nyakati hizo ambazo ulikuwa unazisema. Na wananchi hawa wa Tanzania na baadhi ya wananchi ambao sio wa Tanzania wameruhusiwa kumiliki njia za uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo anayesema anaona maendeleo ya sasa ni madogo kuliko wakati wa nyuma, nafikiri ama amezaliwa zama hizi ama hajasoma historia ya nchi hii vizuri.
By the way, kwa asilimia kubwa ni vijana wa Gen Z ambao kwa asilimia kubwa hawajui kwenye miaka hiyo wao walikuwa, nyie mlikuwa mnaishi vipi, mlikutana na changamoto zipi? Kwa hiyo unakuta wana compare na mataifa mengine.
Sasa wale ndugu mtangazaji, sasa Gen Z anasemaje? Unajua mimi wakati mwingine huwa nikiwaangalieni napata shida kidogo. Nikikompea tulikotoka na sasa. Sisi mwanzo tulikuwa tushindani na Kenya. Kenya walikuwa wako mbali sana. Leo nilikuwa nasoma juzi takwimu fulani zinaonesha tunachouza Kenya ni kikubwa kuliko tunachonunua. Wakati mwanzo sisi tulikuwa tunanunua Kenya kipakubwa kuliko leo tunachowauzia. Lakini leo mambo yamebadilika. Sisi tunachouza, kwa mfano hizi nchi zetu majirani hizi East Africa hii, hakuna nchi ambayo inatuzidi sisi mauzo. Yaani sisi tunauza zaidi kuliko wanachotuuzia. Manake sisi tunaingiza pato kubwa la kigeni kuliko ambalo sisi tunalitoa kupeleka kwenye zile nchi. Kwa hiyo Gen Z bahati mbaya sana wengi wanaishi kwa mihemko, hawafuatilii historia ya nchi. Na bahati mbaya mitandao imekuja kuwafanya wao wawe vipofu. Wanafikiria yanayotokea Marekani yanaweza kutokea Tanzania kwa ghafla. Marekani wenzetu uchumi, demokrasia yao wameijenga miaka 300 400 nyuma. Sisi bado ni changa, ina miaka 30, 33. Kwa hivyo hatuwezi kufanana sisi na Marekani. Na ndio sisi sasa Tunajaribu kwenda kuwafikia wao mataifa yaliyoendelea, kwa sababu kama utakumbuka sasa sisi hatupo kwenye kundi la nchi maskini, tuko kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati. Kwa hivyo tunasogea. Nimesema sera za CCM, usimamizi mzuri wa serikali zinaisogeza nchi yetu kutoka kwenye zimeisogeza kutoka kwenye uchumi wa chini, sasa tuko kwenye uchumi wa kati. Na hopefully wakitupa miaka mingi, tukiendelea kutawala kuongoza nchi, baada ya miaka 20 mingine mnaweza tukakuta na sisi tuko kwenye nchi yenye uchumi wa juu.
Uchumi wa juu. Okay, twende sasa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia kwa kuanzisha wizara ya vijana, unaona vipi sasa jinsi wataweza kuweza kukaa kwenye mstari kuepuka namna ya watu ambao wanaweza kuwapotosha na inaweza ikaleta ufanisi gani kwenye uchumi?
Mi niseme kuanzisha wizara inayowahusu vijana ni jambo zuri sana. Mheshimiwa Rais amefikiria pakubwa sana. Na tumeona hapa tarehe 29 waliokuwa wanasumbua ni hawa vijana. Ukiwauliza ajenda zao nyingi zinajikita kwenye maneno ya kusikia. Yaani huwezi kuona kijana ana hoja hasa. Kwa hiyo Rais amewatengenezea wizara ili kama kuna hoja tukazungumze pale. Tukizungumza pale ni rahisi sana rais kuyapata, washauri watamletea na hatimaye atayatatua. Sasa vijana ni wasihi waitumie vizuri ile wizara. Changamoto zao, kwa sababu hatuwezi kusema nchi kama Tanzania tumefanikiwa 100%, haiwezekani. Hata hizo nchi kubwa zenye maendeleo makubwa duniani hazijafanikiwa kwa 100%. Na ndio maana unaona kila wakati wanafanya uchaguzi, wanafanya mabadiliko ya sera kwa sababu yanaenda kulingana na wakati. Vijana sasa wajitambue, wizara iko pale. Inaongozwa na Mheshimiwa Waziri yule Joel Nanauka, na ni kijana naye mzuri tu. Wapeleke mawazo yao pale kuliko kurubuniwa. Vijana wengi sasa wameingia kwenye mkumbo wa kurubuniwa na watu ambao hawako Tanzania wala hawajui shida za Tanzania. Leo hapa watu wanalalamika, oh, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya. Lakini hebu fikirieni ile tarehe 29, kama sio busara za Mheshimiwa Rais hali ingekuwaje? Tungeweza nchi ingekuwaje? Nchi ilikuwa inachomwa yote. Sasa unashangaa kijana analalamika hali ngumu, anakwenda kuchoma miundombinu ambayo imetumia pesa nyingi za serikali kujenga. Kijana analalamika hali ngumu, anakwenda kuchoma kiwanda cha mtu ambaye anatoa ajira. Sasa manake unataka wale walioajiriwa na yule nao warudi huku. Sasa ndio maana tukasema ni jambo zuri sana kuanzishwa hii wizara. Inaenda kutatua kero za vijana. Itaenda kutatua. Na mimi naamini kwa kiasi kikubwa changamoto za vijana zitapatiwa ufumbuzi kupitia wizara ile.
Okay, mwisho kabisa sasa unawaambia nini wana CCM na Watanzania kwenye miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi na wasihi sana Watanzania tudumishe umoja na mshikamano. Tuipende sana nchi yetu. Tumpende sana Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa ya kutuongoza. Anatufahamu, anafahamu matatizo na changamoto za Watanzania. Ameziishi. Na kwa vyovyote anazitatua kwa awamu. Kwa kikubwa sana tumpe ushirikiano Mheshimiwa Rais na serikali yake. Lakini nirudie, tuipende sana nchi yetu. Hakuna nchi nyingine ambayo Mtanzania atajivunia zaidi ya hii Tanzania. Hata wale wanaoishi Ulaya, wanaoishi Marekani, wanaleta chokochoko kusababisha vurugu huku. Kwao ni hapa. Mwisho wa siku kule wakifurumushwa watakimbilia hapa. Sasa nchi tukiichoma tutakimbilia wapi? Na kwa miaka mingi nyie mnafahamu Tanzania imekuwa ni kimbilio la wakimbizi kutoka nchi zote zinazotuzunguka. Sasa leo na sisi kisiwa hiki cha amani tunataka tukiharibu, tutakimbilia wapi wa Tanzania? Kwa hiyo mimi niwasihi sana, tunaposherehekea miaka 49 ya kuzaliwa chama chetu, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kupendana wa Tanzania, sisi ni wamoja, tuendelee kuheshimu serikali yetu, tuendelee kuheshimu viongozi wetu, tufate miongozo, tufate taratibu na tufate sheria za nchi zinazotuongoza.
Basi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa D&A, huyu ni Shaweji Abdalla Mkumbula ambaye leo ameweza kuzungumzia kuhusiana na miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi ambayo itasherekewa hivi karibuni. Ni mengi ameweza kuizungumza, hasa amejikita kuzungumza na vijana wa Gen Z, na imani kwamba mtakuwa mmejifunza mengi sana kutoka kwake, na sisi tutaendelea kuja mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunawaletea kile ambacho kinastahili kukisikia katika kiganja chako, tablet yako, TV yako, na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuwa familia moja. Asante.